Lakini naye mwalimu Bernard Mwalala ambaye aliwahi kuwa mwalimu wa klabu ya Nzoia Sugar, aliwahi kuwa mchezaji wa timu ya taifa vile vile, anatumia mfumo wa 4-3-3. Ishara ya kidole na papo hapo anapiga kipenga Josephine Wanjiku. Karibu sana popote pale ulipo, assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Yuko nyumbani Talanta akimwalika mwana benki KCB. Je, pesa ziko salama au Talanta itarindima? Hii ni ligi kuu taifa la Kenya, raundi ya 31.
Bernard Mwalala bado na waamini,
Mazembe Herit Mungaya Tariza anaipiga ndani na punch kona kwenda kwenye lango. Robert Ouma kalazimika kuweza kuipunch anakwenda kupata kona ya kwanza mchezo.
ilikuwa ni build up nzuri, kaletwa cross ile, lakini alikuwa ange langoni Robert Ouma. Bernard Mwalala bado na waamini,
Mazembe Herit Mungaya Tariza anaipiga ndani na punch kona kwenda kwenye lango. Robert Ouma kalazimika kuweza kuipunch anakwenda kupata kona ya kwanza mchezo.
ilikuwa ni build up nzuri, kaletwa cross ile, lakini alikuwa ange langoni Robert Ouma.
Na Masaka Chetambe atafuta mguu Danson. Wow, punch nyingine. Robert Ouma anasomea mchezaji wake na Masaka Danson Chetambe sio mgeni kwa mipira mirefu.
Alikuwa na nafasi na muda Danson Chetambe, shuti nzuri, lakini good goalkeeping kutoka kwake Robert Ouma Yala.
Anatafuta Kevington Machika sasa. Amejaribu kuleta inakatwa, anarudi kwake Machika Kevington. Tanui unakatwa, unalinda uzuri, unaleka lango lao salama. Waitere Boke jaribu kuenua uzuri huko, cheza na kichwa. Collins Neto Odhiambo anafungua kaunti mapema kweli kweli, goli lake la kwanza katika uzi wa KCB tangu kuweza kusajiliwa. Masaka Chetambe alileta ndani uzuri, marking ya Talanta imekuwa ovyo kabisa. Walimwamini sana mpira katika nusu yao, wakasema Chetambe ni mzuri wa mipira haya, na Charles Onyango Mabululu alisema mpira huu utashindiwa na set pieces, na kama kweli Collins Neto Odhiambo ametumia uzoefu wake kwenda angani na kupiga kichwa kizuri ambacho Robert Ouma ameteleza akaangalia tu mpira ukienda nyavuni. Sasa alichokisema Elvis Ayani kuwa wamefanya mazoezi ya kufunga. Afisa mkuu mtendaji wa klabu ya Mathare akiwa na benchi lake lile pamoja na Hassan Mandevu mpiga picha wa klabu ya Mathare. Wapo nafasi ya pili katika ligi daraja la pili. Hanif Wesonga anamwambia hataki foul, lakini wakati huo huo Josephine Wanjiku Pilato mwenye nembo ya FIFA kutoka kaunti ya Murang'a anasema 45 zile mbili zimeisha. Mwalala anaambia mimi zama zangu nilikuwa nakimbia hapo kwa space na nafunga. Collins Neto Odhiambo anauliza ipo imara, anaambia yes we are good to go. Na papo hapo popote pale ulipo, karibu sana kwa 45 ya kipindi cha pili, 45 za lala salama. Yupo mbele KCB goli moja likitoa vuna Collins Neto, lakini Talanta wananunge mpaka sasa. Ligi kuu taifa la Kenya raundi ya 31, akibadilishana maswali na Umbiji, napigwa mlingoti nalia mtambaa panya ule.
Na ilikuwa nafasi nzuri, delivery nzuri kutumia gula kushoto, Brian Maingi nguvu mpya kipindi cha pili, lakini mpira ule wazito, kila mtu amepita wazito.
Hii wazito njano wa kwanza ya mchezo nashuka kwake Atariza Alex Juma Keke,
Kunaondoka na kasi, lakini alikosa mpira, akacheza mguu wake Alex Juma Keke, iliweza kutoka tu kabla mpira kuweza kutoka.
kichwa kinachezwa Afetano waza Afetanui Emoni Tanui, labda angetumia mguu, alihiari kutumia kichwa. Shikalo alistep forward akarudi nyuma. Tanui labda angetumia mguu, alihiari kutumia kichwa. Shikalo alistep forward akarudi nyuma.
Tanui labda angetumia mguu, alihiari kutumia kichwa. Shikalo alistep forward akarudi nyuma. Tanui labda angetumia mguu, alihiari kutumia kichwa. Shikalo alistep forward akarudi nyuma. Tanui labda angetumia mguu, alihiari kutumia kichwa. Shikalo alistep forward akarudi nyuma. Collins Neto Odhiambo ameambiwa sogea kando, toa hiyo uliovaa ndani. Alikuwa ameificha, naletwa ndani huku sasa. He, Leon Ombiji hata yeye mwenyewe haamini, hata yeye mwenyewe haamini. Alibaki yeye na Shikalo na nyavu.
Na amepiga kama beki. Nafasi nzuri hiyo, ulipigwa mpira wa kwanza ukamwangukia Leon Ombiji, tayari alikuwa chini tu Faruk Shikalo, nafasi ya wazi imeweza kupotea.
Josephine Wanjiku tayari ana kadi ya njano mkononi.
Kwa amechengwa uzuri mlinzi wa kulia yule Nashon Wekesa, lakini kaamua kucheza mguu wake.
Mshambuliaji pia DC anaileta ndani. Oh! Offside, lakini Kevington Machika amekosa, lakini tayari ilikuwa ni offside. Aletwa mpira mizuri mizuri,
Letwa uzuri kutokea kushoto, kwa amefanya run nzuri kabisa licha ya kuwa
anaiinua huku, narudishwa ndao. Nashon na Ngendo Alembi wanaweka chuma cha pili KCB. Inabidi apige tama la maji, kiu kimezidi. Faruk Shikalo anapiga signature shukri ya kumshukuru Mungu. Partnership nzuri ya mabeki wawili ililetwa ndani uzuri na Herit. Hanif Wesonga alipambana naye akarudisha ndani, akatumia paja tu. Partnership nzuri ya mabeki wawili Hanif Wesonga na mwenzake Nashon na Nyendo Alembi, alitumia paja tu kuelekeza mpira kwenda kwenye nyavu. Ni mara ya pili hii anatoka Robert Ouma anakwenda kwingine, mpira unakwenda kwingine. Alitoka kujaribu kumshatu Wesonga. Tizama tabasamu hilo. Jackson Gatheru anaingia kwenye vita vya kushushwa daraja, na hapo hapo Josephine Wanjiku anasema 90 na zile 5 halas, yani zimeisha. Vijana wa KCB wakiongozwa na Brian Dengario. Bernard Mwalala anapata ushindi lakini hana raha. Huu ni ushindi wake wa 9 msimu huu. Nimekuwa na Chaso Nyango Mabululu, mimi ni Beke za kupitika Ali Salim. Till next time,